Bunge oye! Mimi naingia kwa mada direct kwa sababu saa hivyo yenye tunaongea hivi, zile vitu zinafanyika katika nchi yetu ya Kenya ni mbaya sana. Kwa nini nasema ni mbaya? Haina haja sasa wazazi wapeleke watoto wao kwa shule. Kwa sababu gani? Kama Ruto anaweza ingia kwa ofisi aanze kwa point watu wale wako 72 years, wakina Kiraitu Murungi bilionea, watu wamekula government mpaka imeisha na bado wanataka tu kukula. Unajua saa zingine hasa tukiongea tunaweka maneno waziwazi. Wakina Kidero, Kidero amekuwa CEO wa kampuni ya Mumias, akakula kampuni yote ikaisha, akadanganya Waluya na tule tusimu tudogo tudogo. Simu ya 1,000 alikuwa anatuuzia, anakukata 10,000 na ni simu ya 1,000. Kidero ni kateli. Kidero mmoja wakati alikuwa hapa governor hapa Nairobi, karibu hii Nairobi ianguke chini, amefyonza yote. Surely mniambie hii government ikiongozwa na kina Kiraitu Murungi, wakina Obado. Obado ameua mtoto na mama kwa tumbo, wote wakakunywa maji. Kesi ikaenda kwa koti, Obado akaua mashahidi wote wale walikuwa anajua venye aliua mtoto, akaua wote, akatoka ndani. Kwa hivyo mimi kama Okanga, hii government ya Ruto inaonyesha ya kwamba msipeleke watoto shuleni, wacheni wazee wafanye kazi, wakikufa ndio watoto wetu watapata chance. Ruto ameingia government, ametoa pesa ya wazee. Nimekuwa nyumbani, wazee wanalia, wengine wamekufa. Ametoa ile mama ya Namrehwa, pesa ya Namrehwa. Wale wazee wamekufa, wale wamama wamebakishiwa watoto wasomeshwe na hiyo pesa. Uhuru Kenyatta ndiye aliweka. Ruto ameng'oa hiyo pesa, ameweka budget State House. Siku moja budget inakuliwa State House milioni 2. Kwa hivyo sisi tunasema kama wananchi wa kawaida, Ruto unajua yeye anatembeanga tu kwa ndege na kwa gari juu, anakudanganya ni bottom up. Nyumba ya Ruto iko na airport juu. Ruto akilandi kwake Sugoi, analandi kwa nyumba yake juu, anateremka chini. Na wewe hapa anakudanganya uendeshe wheelbarrow. Umekauka mikono kama mguu ya ng'ombe. Ukishika mwanamke usiku anashindwa ni ng'ombe inamkanyaga ama ni mwanamke. Wewe unafikiria Ruto anajua kuendesha wheelbarrow? Ni siku gani Ruto ataendesha wheelbarrow? Hata mtoto wake, hata mjukuu wake, ni siku gani? Vitu zingine tukiongea, hata kama wewe ni mtu wa UDA, before you talk think twice. Ruto ametuenjoy sana. Ruto ametusumbua. Kuanzia tu serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, huyu jamaa alionekana tu msumbufu. Uongo imejaa kila mahali, uongo kila mahali, uongo kila mahali, uongo. Sijui angekuwa mwanamke angeolewa na nani? Yaani mahali anaenda ananyamba tu uongo, mahali anaenda ni kutapika uongo, mahali anaenda ni uongo. Atoe maziwa 30 bob to 60 bob, hiyo ndio bottom up. Na niliwaambia, na mimi mikutano yangu nitaanza kaunti zote 47. Nilitembea nikisema pigieni Raila Amolo Odinga kura, hamkutaka. Nikaambia Ruto hana ajenda, hamkusikia. Saa hii anatoa maziwa 30 bob anapeleka 60. Usikunywe hata chai ya maziwa. Chai ya maziwa tu iwe State House peke yake.